Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumanne tarehe 28 ya mwezi wa 3. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 kuanzia ile aya ya 4 hadi ya 9. Ni habari ya wana wa Israeli ambao walikuwa jangwani wamesafiri kwa muda mrefu sana, na wakiwa wanaizunguka Edomu. Kwa sababu safari yao ilikuwa ni kubwa, amesema neno la Mwenyezi Mungu linasema walikufa moyo kwa sababu ya ile njia. Baada ya kufa moyo wakaanza manunguniko, wakamnungunikia Mungu na Musa kwamba kwa nini umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Kwa sababu hakuna chakula, hakuna maji, na wakasema kwamba roho zetu zimekinai kwa chakula hiki dhaifu. Katika maisha ambayo mengine tumeyachagua, kuna njia fulani ya maisha ambayo umeichagua. Unaweza ukachagua maisha kama haya ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, ndio njia hiyo, ndio njia yako ya kufika mbinguni kama padri. Maisha ya ndoa ndio njia ambayo umeichagua ili uweze kufika mbinguni. Hata kama hujaolewa, ndio njia ambayo umeichagua ili kuweza kufika mbinguni. Huwa kuna kishawishi fulani cha kuweza kuchoka katika njia hiyo, kwa sababu njia ambayo kufikia kwenye mafanikio ambayo Mwenyezi Mungu anataka tufikie huko, mara nyingi sana wanakuwa sio njia ambayo tumeichagua sisi. Wana wa Israeli Mwenyezi Mungu aliwapitisha jangwani, kukame, hakuna kitu kinachoota, kwenye mashimo kuna nyoka wakali. Aliwapitisha njia hiyo kwa lengo kwamba wasipate msaada wowote ule kutoka kwa watu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu huko kwa jangwani ndipo alipojidhihirisha uwezo wake mkubwa zaidi. Kwa hiyo katika kufikia mafanikio, njia ya kufikia mafanikio makubwa sana, hasa kufikia katika nchi ya ahadi ambayo imejaa maziwa na asali, ambayo sasa hivi tunasema ni mbingu, mara nyingi sana hutapita ile njia ambayo ulikuwa unaipenda. Hata mtu unayeishi naye sio yule ambaye ulikuwa unafikiria kama ndio yeye ulikuwa umempenda. Mwenyezi Mungu atakuletea mtu mwingine tu. Hata katika maisha yetu sisi haya ya upadri, utaenda sehemu ambayo hukuipenda, ndio njia hiyo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Sasa unapofika hatua ya kuchoka, unakufa moyo kwa sababu ya njia hiyo, wengi huwa wanaingia katika dhambi ya manunguniko. Kwa nini Mwenyezi Mungu umeniruhusu nipite katika njia kama hii? Manunguniko, unaweza kumnungunikia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu yeye amefanya makosa kupitia katika njia hiyo. Na haishi tu kwa Mwenyezi Mungu, unaenda hadi kuwanungunikia viongozi wako. Wanaweza kuwa ni viongozi. Sasa Musa anasimama kwamba alikuwa ni kiongozi wa taifa lile la wana wa Israeli, akiwa analiongoza taifa lipite jangwani liende katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo unaanza kuwanungunikia viongozi wako wa kitaifa, viongozi wako katika eneo lako hilo, na baadaye pia hadi viongozi wako wa dini. Manunguniko. Unamnungunikia kuanzia padri aliyefungisha hiyo ndoa, unamnungunikia kuanzia kiongozi wako, hata askofu ambaye alikuwekea mikono, hata yule mtu aliyekuambia uingie katika hiyo njia. Manunguniko, manunguniko, manunguniko. Na dhambi hii ya manunguniko kwa Mwenyezi Mungu hadi kwa viongozi, maana yake tayari ukubali hiyo njia, na baadaye sasa unaanza kutoa maneno mabaya kwamba umenipandisha huku ili nije nife. Kwa hiyo unaanza kuona kifo, unaanza kutangaza kifo katika safari ya maisha yako. Alafu unaanza kunungunika katika swala zima la chakula, mpaka unafika hatua unasema kwamba chakula hiki ambacho ninachokipata nimekinai, kimenikifu. Sasa adhabu ya nchi ambayo imejaa manunguniko, kanisa ambalo limejaa manunguniko, familia ambayo imejaa manunguniko, mtu ambaye amejaa manunguniko, huwa inakuwa ni kifo. Wana wengi sana wa Israeli walikufa kwa sababu ya manunguniko hayo.
Wanamkataa Mwenyezi Mungu katika ile njia aliyowachagulia. Wanataka njia zao. Mwenyezi Mungu akatuma nyoka za moto zikawang'ata watu wengi sana wakafa. Vifo vilikuwa vinaongezeka, wakamrudia tena Musa wakasema, tunaomba tuombee kwa Mwenyezi Mungu, tumefanya makosa. Kipindi kama hiki tunashuhudia kuna vitu vingi sana vinavyoendelea duniani. Yamkini kuna njia zetu sisi kama taifa tulikuwa tunataka tuweze kupita ili tuweze kufikia katika njia ile ya mafanikio. Lakini Mungu anaweza akatupitisha katika njia ambayo ni tofauti kabisa. Matokeo yake sasa tunaanza manunguniko. Baada ya hapo majanga yanatokea. Tusipokubali baadhi ya vitu ambavyo vimetokea katika maisha yetu, majanga, vifo na mikosi lazima itatokea tu. Musa kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia chonga nyoka wa shaba ukaweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeweza kuumwa na wale nyoka wa moto akitazama yule nyoka wa shaba ataishi. Musa akafanya hivyo, na kila aliyekuwa ameumwa na yule nyoka walipomtazama yule nyoka wa shaba wakaishi. Sasa hayo ni maandalizi ya Yesu ambaye atakuja katika Agano Jipya, ambaye ye mwenyewe anazungumza katika ile Injili ya Yohana kuanzia sura 8 aya 21 mpaka 30, anasema kwamba mwana wa Adamu atakapotundikwa, atakapokuwa amekwisha kuinuliwa, tutakapokumuinua mwana wa Adamu ndipo tutakaweza kumfahamu kwamba ni yeye. Kwa hiyo Yesu anapokuja kuinuliwa juu ya msalaba pale, yule nyoka wa shaba aliponya wana wa Israeli kwa muda, lakini Yesu yeye anapoinuliwa msalabani pale anaiponya dunia yote moja kwa moja. Nyakati zote za manunguniko, mtazame Yesu wa msalaba. Uangalie msalaba. Ukiangalia msalaba utapona. Ni kipindi cha Kwaresma ambacho tunaenda katika wiki kuu. Acha manunguniko, yapokee yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta katika safari yako, usije ukang'atwa na nyoka wa moto. Utazame msalaba ili uweze kupona. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.